Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i aliyekuwa Minister of Interior aje aseme nanyi. Welcome my brother. Asante sana.
Wananchi wa Kibabii, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Nachukua nafasi hii kidogo kusema asante Father Emmanuel na viongozi wa kanisa kwa kutukubalia leo tuwe na ibada hapa, kwa sababu ukipata nafasi kuabudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu vile tumepata leo asubuhi, tunashukuru, na hilo ni jambo la muhimu sana. Pili, ninamshukuru ndugu yangu Eugene Wamalwa na ndugu yangu George Natembeya ambao wametukaribisha hapa, na najua nimeomba radhi kibinafsi, lakini pia ni vizuri niombe msamaha publicly kwa sababu tulikuwa tuingia hapa tangu Friday, lakini nilipata msiba wa karibu sana pale nyumbani, tukakuwa na mazishi ya muhimu kwa sababu ndugu yangu mmoja wa karibu sana amepata kifo ya uchungu sana, ikatubidi tuende pande hiyo, na leo ndio nimepata nafasi ya kuja hapa. Tatu, ninawashukuru wananchi wa pande hii kwa makaribisho yenu, na ndugu zangu na dada wale ambao tumeandamana, viongozi wa nchi hii ambao sisi tuko katika upinzani, tumetembea pande hii ya Western Kenya, na ninawashukuru ndugu zangu Mheshimiwa Wamalwa na ndugu yangu Mheshimiwa Natembeya, sababu niliwaalika miezi 3 iliyopita, wote hawa viongozi wakaandamana pamoja wakakuja kututembelea pale Kisii. Mimi nimetoka pale Kisii na nilifurahi wakati niliambiwa kwamba hapa watu wako one. Mimi nilikuwa nafikiri ni sisi tu Kisii tu one term. Sasa nikasikia raha sana kwa sababu nyinyi pia kama sisi muko one term. Na haya maneno kwa sababu ninajua tuna wakati wa kuongea mengine pale nje na tuheshimu kanisa. Haya maneno wananchi sio tunayaongea tu kiholela holela hivi. Vile mnajua sisi tumekuwa katika huduma ya taifa hili huko mbeleni. Nilikuwa waziri wa elimu na nikakuwa waziri wa usalama. Hakika yale mambo tunaona wakati huu, kwanza mimi niseme tu ukweli, my heart is very deeply in education. When I see students like this, this is what gives me the greatest pleasure of my life. And we have a responsibility as parents and teachers. God has given us a responsibility and a duty to raise up our children responsibly. Yale mambo sasa tunaona eti we are not moving capitation to schools. School principals are having challenges to manage the education sector, manage the students in school. They can't feed them on nothing because hakuna budget, hakuna pesa inaenda kwa shule. Pesa inatumika kuhonga watu, kuhonga wakora, kupiga watu. Jana nimesikia hata wanafunzi wamepigwa. How stupid can we be? I mean, unapiga school bus ambayo iko na watoto wetu ndani mawe. Nyinyi mshaona watu wa shetani kama hawa maisha yetu? Hapana. Eti tunapiga school bus ambayo imebeba watoto wetu mawe. Hawa watu ni ndugu zetu ndio, ni wananchi wa Kenya ndio. Tunawaheshimu kwa sababu wako na nyadhifa za kikatiba, lakini tuseme tu ukweli, kazi imewashinda sababu elimu yetu imezorota, ama namna gani? Imeshindikana. Sisi tunasema, na hilo ndilo jambo la muhimu. Wananchi sisi tuko tayari, tumekuja hapa Western kuambia tuko tayari kufanya hii kazi. Tunawaomba tu na tumekuja na unyenyekevu, tunagonga mlango wako mwananchi wa kawaida, wewe ndio uko na kadi. Mimi nimekuja tu kuomba kwa unyenyekevu, mtufungulie mlango, mtupee nafasi hiyo ili turekebishe nchi yetu. Na pia kuwaomba tafadhali, msife moyo. Haya mambo yanaweza kuwa namna hii, you can lose hope. Ukifika mahali askari wanafukuza watu mpaka kwa kanisa. Hata leo asubuhi wakati tuliingia hapa na George Natembeya, nilimuuliza mbona kuna askari hapa na tear gas? Mimi nilikuwa nafikiri tunaenda kanisa. Kanisa kwa nini kwa askari na tear gas? Mimi na Natembeya Tulikuwa kwa usalama, alikuwa regional commissioner, mimi nilikuwa waziri wa usalama, na tulifanya kazi vizuri sana na ndugu yangu huyu George, na tunapendana na mimi nampenda. Sasa sisi hii mambo ya kubeba tear gas kwa kanisa, kuleta askari na rungu kwa kanisa, nataka kuwaomba viongozi wa serikali na munisikize, ninawaomba kama ndugu yenu na kwa unyenyekevu, munajiletea laana kufanya maneno haya. Ama namna gani wananchi? Munajiletea laana tu, na viongozi wetu wa usalama waelewe haya mambo. Mnaambiwa eti mnaenda kusumbua watu. Unawezaje kuleta askari na tear gas kwa father? Hapa father anataka kuhubiri hapa, eti sasa wewe umeleta askari na tear gas pale, wanakuja kupiga nani? Kwaya. Sasa ninawaomba viongozi wetu wa usalama na wale wengine, mjifikirie na mufikirie familia zenu. Haya mambo mnaambiwa kufanya, kuvunja sheria, kudhulumu wananchi, kusumbua wananchi, haya ni mambo ambayo yatakuletea laana, na ukijaribu kucheza na Mwenyezi Mungu na mambo kama haya, mahali kama hapa ya kuabudu, wewe mwenyewe ndio utakuja kulipa bei, gharama kali sana kwa maisha yako. Tuheshimu wananchi kwa sababu hawa ndio wakubwa, na tuwaheshimu viongozi wetu. Nimalizie kwa kusema asante kwa kanisa Katoliki. Father Emmanuel na wale wengine viongozi, tunawashukuru kwa vile mmesimama imara kulinda haki ya wananchi wa Kenya. Na pia ninawashukuru mimi nikiwa kama mtu ninaelewa kabisa sekta ya education. Hakuna mtu Kenya hii ambaye ameegeza katika sekta ya elimu kuliko kanisa ya Katoliki. Sababu mashule tunaona ndio hawa watoto wetu wako hapa na mengi ambayo mmefanya. Sasa tunawataka kuwatia moyo, msife moyo, muwe na imani kwamba sisi wote kama viongozi tuko tayari kufanya hii kazi na tuko tayari kurekebisha nchi yetu ya Kenya. Na hii kazi mnajua tunajua kuifanya na tutaifanya mpaka nchi inyooke kabisa, ili nchi yetu iendelee kuwa na imani. Tutaunda serikali ambayo inaheshimu wananchi na inaheshimiwa, sio serikali ya kudanganya wananchi. Tutaunda serikali ambayo inafanya miradi na mipango inaonekana wazi kwa wananchi, sio eti kila wakati ni kudanganya na kusoma mambo ambayo hayaeleweki na mtu. Mimi nawaomba wananchi, mtuombee sisi viongozi, hasa wale tuko katika upinzani. Mwenyezi Mungu atulinde na Mwenyezi Mungu aguze roho zetu. Tuwe pia viongozi wa ukweli na viongozi wa haki, wa kuwazungumzia nyinyi wananchi, na yale tunawaambia yawe ni maneno tunawaambia tunaenda kutenda. Na ikifika wakati wa kujiuliza vile sisi tunataka kwenda mbele kama taifa, tumuombe Mwenyezi Mungu ili wakati tutakapo hafikiana ni nani atakuwa mbele yetu, tufuatilie hayo na Mwenyezi Mungu atuongoze tukiwa na haki na ukweli, ili tubadilishe nchi yetu. Siwezi kwenda niwache wanafunzi hivyo. Mwalimu yule ako na wanafunzi, kuja ongee na mimi. Unajua sisi watu wa sekta ya elimu, sisi watu wa sekta ya elimu tuna lugha yetu. Lazima hawa wote tuwanunulie kitu, mimi na wewe na hawa viongozi tumeandamana hapa, tutampea pesa shilingi 20,000 ya kuangalia wanafunzi, na nitamjoin Mheshimiwa Natembeya pia kwa kununulia kwaya pia contribution ya 10,000. Mungu na awabariki na asante sana kwa makaribisho yenu.
Asante sana. Huyu Mheshimiwa Matiang'i nilisahau kuambia pia, tukiwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta kwa sekta ya usalama, yeye alikuwa anachunga usalama wa ndani, yani akiwa Minister wa Interior, mimi nikichunga ulinzi wa taifa, yani Minister wa Defense. Lakini sasa yeye sio tu former Minister wa Interior, yeye pia ni presidential candidate na flag bearer wa Jubilee Party.